Jitahidi umalize yote Dula huo.
Ingekuwa vizuri zaidi ungemaliza. Ongeza kijiko cha mwisho Dula.
Ristani, mimi nina kitu kimoja nataka nikwambie. Maana nimekaa, nimesukuti, nimewasiliana na halmashauri yangu ya ubongo wa kichwa. Ndugu yangu, mimi kuna kitu nataka nikwambie. Ukifanya mchezo yule ndugu yenu mnampoteza. Mimi ninachokushauri, yule ndugu yako msimpeleke hospitali, mleteni tumpeleke kwa mganga.
Chili. Hivi ndugu yangu unaamini sana waganga?
Ha?
Unaamini waganga?
Sio kwamba mimi naamini sana waganga. Mimi ni mtu mzima nina akili timamu, nina uono wa mbali. Umenielewa? Mimi nina uono wa mbali. Alafu vile vile labda nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe hapo, wewe unajiona wewe unaona, lakini huna uwezo wa kuona. Wewe unajihisi unaona kabisa, lakini huwezi kuona vitu vya ndani kabisa.
Sasa unaposema kwamba nina macho lakini sioni mbali unamaanisha nini?
Iko hivi. Wewe jinsi ulivyo, unajua nazi ilivyo? Nazi, unajua nazi ilivyo?
Naifahamu.
Nazi ina macho haya, lakini mbugira mbugira.
Matatu.
Kwa hiyo mimi ninachokwambia, kwa ugonjwa anaumwa ndugu yako yule pale, si ugonjwa wa hospitali. Na kama mtampeleka hospitali, I can't believe mama yangu mwanamke Elizabeth wa Uingereza, yule mama ndugu yako unampoteza.
Sasa Chili, wewe unaamini vipi kama ule ugonjwa sio hospitali na kuleta kwa mganga?
Mimi si mtu mzima baba. Mimi mtu mzima ninauona habari. Mimi usinione hivi. Mimi nimezaliwa zamani wewe. Mimi nimezaliwa zamani mimi. Sasa mimi ndo nasema hivi, ukakaa ukafikirie, ukashauriane na halmashauri yako ya kichwa, uje ulete jibu. Na kama usipompeleka hospitali, haki ya Mungu, akifa mimi ndo wa kwanza kucheka na kula ubongo kwa raha zangu.
Riston! Riston!
Naam.
Njoo mara moja.
Ha?
Nakuja, nisubiri.
Umenielewa lakini?
Nimekuelewa, nakuja.
Kama umenielewa haya. Ukifanya masiara umepoteza.
Vipi?
Safi.
Vipi kuhusu mgonjwa?
Dazawadi, mimi nashindwa kuelewa kabisa. Yaani sielewi, nachanganyikiwa kabisa Dazawadi. Yaani mimi sielewi kabisa, sio ni ugonjwa gani huu. Hali inazidi kuwa mbaya Dazawadi.
Unajua nimewasikia wewe na yule mzee yule aliohamia hapa juzi, yule mzee kumbe mbaya. Sikumzania wala sikumfikiria. Yaani hapa alivyokuwa jinsi anavyokuambia natamani mrudishie kodi yake. Mzee mbaya hivyo. Akuita mtoto mdogo kama wewe aanze kumfundisha mambo ya kishirikina ambayo hayana mbele, hayana nyuma. Mwenzio anaumwa yule maskini, malaria imempanda kichwani, anashindwa kukushauri maskini uende hospitali, mpeleke hospitali. Yeye ana kazi ya kukwambia huyu haumwi sijui ugonjwa wa kawaida, huyu haumwi ugonjwa sijui ugonjwa usioeleweka, nenda kwa mganga. Mganga atakusaidia nini? Dunia hii kuna mganga mkweli yupi? Waganga wote waongo, mdogo wangu, mtu asikudanganya atakuharibia mambo yako. Nenda zako hospitali, mpeleke mwenzio hospitali, utakuja kumkosa hivi kwa mambo hayo ya kijingajinga ya waganga. Mganga wa nini? Watoto wadogo kwa kutaka kuingia kwenye ushirikina. Mimi sipendi kwanza yule mzee nitamrudishia kodi yake. Kanifika hapa kanikera, sijapenda hata kidogo. Na nyie wenyewe ningejua kama mwamsikiliza mzee kama yule, kwanza mgeni hamwezi kumjua mtu katokea wapi. Na alafu yule ndio kijichawi, kijisura chake kimekaa kimekunjana. Yaani nilivyomuona tu nilianza kufikiria vibaya, nikasema huyu sidhani. Kumbe leo namsikia akwambia maneno hayo tena tena, sijui oh, amna sijui nini, mpeleke Sijui kwa mganga. Kama mganga wapi kwa wapi na ule ugonjwa maskini. Malaria imepanda kichwani.
Lakini da Zawadi, mimi yani ninavyoona yani sijui kama ugonjwa hospitali utauona kweli, maana yani mimi sielewi kabisa, sijawahi kuona malaria kama ile da Zawadi. Yaani mimi nazidi kuchanganyikiwa kila nikifikiria, nazidi kuchanganyikiwa, yani sielewi kabisa yani mimi. Da Zawadi, kwanza mimi mambo ya waganga mimi wasiamini kabisa. Lakini ninavyoona ile malaria, sio unasema malaria yani mimi.
Hospitali kuna kitu kinachoshindikana. Mimi mama yangu aliumwa uvimbe wa tumbo, tumboni kuna uvimbe. Na kaenda hospitali kagundulika. Sembuse yeye malaria kabisa aonekana kabisa, mtu akija tu hata mtoto mdogo ajue ile malaria imepanda kichwani. Mpeleke mwenzio hospitali kuja kufa, mpeleke hospitali. Waganga wa nini mdogo wangu? Maisha yenyewe yapi ya kwenda kufanya mambo ya kishirikina? Dunia sasa kuna ushirikina. Ushirikina wapi kwa wapi? Vijana wa watu watanashati, watu wana shughuli zao. Mimi ndio maana nawapenda. Yaani mimi mwenyewe hata kama hela huna nitakusaidia kupeleka hospitali ndugu yangu. Tutaenda wote pamoja, tutampeleka hospitali. Sawa mdogo wangu?
Da Zawadi, basi sawa, mimi nashukuru. Tutaenda.
Sawa, usijali. Mimi msaada wangu kwa sababu najua nyewe vijana wazuri, hamna tabu na mtu maskini ya Mungu. Najua yani nyie hata usiku nikiumwa nikipiga kelele au watu wabaya wakija basi nyie ndio wa kwanza kuja kunitetea. Nyie ndio nguvu kazi